Mheshimiwa Naibu Spika, ilijitokeza hoja nyingine hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, ya kwamba serikali ihakikishe ajira hizi katika miradi hii mikubwa kama ya bomba la mafuta, mradi wa reli huu mkubwa, ihakikishe kwamba inawagusa na kuwanufaisha Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu tuliliona jambo hili. Tulichokifanya awali ni kuhakikisha kwamba wataalamu wetu wanakaa na kuona ni nafasi gani na ujuzi gani unaohitajika. Tumeshafanya coordination ndani na hivi sasa tunavyozungumza wakala wetu wa huduma za ajira anafanya kazi hiyo kuhakikisha kwamba Watanzania wengi zaidi hasa vijana wanapata fursa kushiriki katika uchumi huu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mfano katika hili bomba tu la mafuta, maombi yaliyokuja mpaka hivi sasa ya vijana ni takriban 23,650, ambako uhakiki unaendelea ili kuwa link na zile fursa. Lengo letu vijana wengi zaidi wapate nafasi za ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, ilijitokeza hoja moja hapa ya kwamba mfuko wa maendeleo ya vijana unatoa mikopo kwa ubaguzi ya itikadi ya vyama vya siasa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niliweke hili sawa sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, mfuko wa maendeleo wa vijana YDF upo kwa mujibu wa sheria na una mwongozo wa nani anatakiwa kupewa mkopo akikidhi masharti gani. Mheshimiwa Naibu Spika, moja ya masharti mle ndani, hakuna sharti linalosema uambatanishe na kadi yako ya chama cha siasa. Hakuna. Sharti ni kwamba lazima kila halmashauri iunde SACCOS ya vijana. Ile SACCOS ya vijana ndio itakopesha vikundi katika eneo husika. Kwa hiyo niondoe hofu kwamba waheshimiwa wabunge, mikopo hii ni kwa ajili ya vijana wote wa Kitanzania wanaokidhi masharti ya mwongozo ambao umewekwa.